Kama wa chama cha kutetea maslahi ya walimu Kenya National Union of Teachers, tunakataa na kukataa kabisa ya kwamba hakuna mwalimu yeyote atalazimishwa kuingia SHA. SHA ni scam. SHA hakuna, hata ukijaribu utapata ya kwamba walimu wengi wanaumia, wale walikuwa wanajaribu na wale wagonjwa wote ambao wameenda kwa SHA. Hii ni scam. Hatutaki kuingiza walimu wetu mahala ambapo wataanza kuhangaika kwenda matibabu. Wawache walimu wengi wanaenda private hospitals, na utapata ya kwamba private hospitals zote zimekataa SHA kama insurance kwa sababu hawalipi. Maana ambapo serikali inaingiza mkono unapata ya kwamba tunakuwa na shida. Tumekuwa na changamoto katika Minet, but tumekuwa baada ya muda kidogo unapata ya kwamba walimu wetu wanapata huduma ambayo inahitajika. So tunakataa ya kwamba walimu hawataingia kwa SHA, either wabaki kwa Minet ama insurance cover ingine ambayo mwajiri Teacher Service Commission atatupatia. Wakati ambapo rais alituita State House, hatukujadiliana mambo ya kutoa walimu kwa Minet ambayo imekuwa inasimamia huduma ya kuwatibu walimu, watoto wao na familia zao. Siku ya leo tunashangaa ya kwamba walimu wanataka kupelekwa katika SHA ambayo tukianza kusema ni kwamba mwanzo awali SHA wenyewe walisema ya kwamba hawana uwezo wa kumanage walimu wote Kenya mzima kuwapatia matibabu ambayo inafaa. So kama makatibu Kenya mzima tunaambia Secretary General Henry Collins Oyuu ya kwamba wakikutana na rais wiki lijalo wamkataze ya kwamba wawaachie Teacher Service Commission, mwajiri wa mwalimu, atangaze ili tuwe na hata SHA pia ipeleke application yake, tuwe na Minet ipeleke na insurance zingine zote zipeleke, kisha Teacher Service Commission ituchagulie insurance cover ambayo itatibu walimu wetu ipasavyo. La sio hivyo, tutaenda maandamano na tutakataa kufanyia kazi, tutakataa kufanyisha mtihani mpaka wakati ambapo serikali haitajiweka mzigo wa kutaka kupatiana walimu insurance. Ni kwamba shule karibu zinaanza mitihani, shule karibu zinafungwa, na pia utapata ya kwamba serikali haijatoa capitation kwa shule zetu. Ni jambo la kushangaza sana kwa sababu baadhi ya shule wamelazimika kuweka watoto barabarani ili waende walete pesa nyumbani ili mambo ya shule iendelee. Shule ambazo tumetembelea chache ni kwamba utapata ya kwamba workers, wafanyikazi katika hizo shule hawajapata mishahara, wale ambao walisupply vitu kwa hizo shule hawajalipwa, na hata matayarisho ya practicals kwa mashule inatakana wanunue chemicals na vifaa vingine havijafanyika kwa sababu serikali imezembea. Jambo la kushangaza ni kwamba tunahofia serikali na waziri awajibike, kwa sababu kama kungekuwa na mambo ya kuangalia mambo ya enrollment, hilo jambo lingefanywa wakati wa likizo, sio kungoja mpaka shule zifunguliwe ndio waanze mambo ya kuangalia NEMIS, KEMIS na kadhalika. So tunaomba ya kwamba waziri awajibike, pesa zitolewe, wanafunzi wakae shuleni kwa sababu ni matayarisho ya mtihani mwisho wa mwaka. Nataka kusema hivi, hawa walimu wa junior school wanachochewa na hawajui mahali wanaenda. Unakumbuka wakati rais alichukua hatamu, alipeana task force, Presidential Task Force ambayo iliangalia mambo ya elimu katika taifa letu la Kenya, haswa mambo ya junior school. Saa hizi vile tunaongea hakuna head teacher ananyanyaza mwalimu. Hao walimu wajue ya kwamba hao walimu wanaita wa primary ndio waliwafunza. Na pia jambo la kushangaza ni kwamba wanafikiria tu walimu wa primary ni P1. Walimu wa primary tuko na walimu wa masters, tuko na walimu wa degree karibu wote. So wasifikirie ya kwamba ni jambo ambalo hao watazaliwa leo. Hao sio Simon Makonde.
Wanazaliwa leo, wanataka wakuwe principal, wanataka wakuwe head teachers. Lazima wawajibike, hakuna mtu anawanyanyaza, na ni jambo ambalo litakuwa streamlined hivi karibuni, kwa sababu once hiyo Presidential Task Force imepelekwa bunge, bunge ipitishwe, tutajua viwango vya elimu. Na jambo ambalo mimi nataka tu kusema ambalo pia nakubaliana nao ni kwamba walimu hawajatosha. Unapata shule moja iko na walimu wa junior school walimu 5. So utapata ya kwamba masomo mengine hayashughulikiwi ipasavyo. So naomba serikali, vile rais alisema, tuajiri walimu wa kutosha, wa deploy walimu wa kutosha kwa junior school. Hilo jambo nakubaliana nao. Lakini mambo mengine ya kusema wanakuwa autonomous, hiyo ni ndoto. Ni jambo ambayo wanaota, ni ndoto ya mchana. Ni jambo ambalo halitafanyika katika taifa letu la Kenya.